Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana bado. Na mimi nikasema si mbaya, nitahakikisha yote na kusogezea tuweze kuona watu wanasema nini bwana kuhusiana na Kevin Sowax kuonekana jamaa analia baada ya Hamisa Mobetto kuolewa, kufunga ndoa na Aziz Ki. Naona bwana Kevin Sowax ambaye ni ex wa Hamisa Mobetto, jamaa ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story ameposti emoji ya kulia, akaweka emoji ya popcorn na kusema mapenzi ni popote, love is everywhere. Na tafasiri yake ni kwamba Hamisa kamwacha Kevin, kampata Aziz Ki. Kevin ameachana na Hamisa, atampata mtu mwingine. Kwa ndio maana jamaa anasema mapenzi ni popote. Shida ni iko emoji cha kulia. Watu wanasema kwa nini alie? Lakini kuna watu wamependa wanadai kwamba Kevin ndo mwanaume aliyeendana sana na Hamisa. Watu wengi wanasema hivyo na wanasema wengi wape, au sio? Yeah, watu wengi wanasema kwamba Kevin aliendana sana na Hamisa Mobetto kuliko Aziz Ki na Hamisa. Watu wanasema kama mtu na mdogo wake. Sasa nikajiuliza nani mdogo? Aziz Ki anaonekana mdogo kwa Hamisa. Huyu akasema pia kwamba kwanza huyu, by the way, Aziz Ki ni mdogo kwa Hamisa, kitu kama hicho. Huyu akasema kwamba kwanza huyu sio shemeji yetu wala sio Mtanzania, msisahau kwenda kumwanifollow. Huyu akasema pia kwamba haikuwa riziki jamani, Aziz, kwamba haikuwa riziki jamani, Aziz Ki ndo mume wa Hamisa Mobetto. Naona bwana. So yeah, watu wanamwambia Kevin kwamba haikuwa riziki, kwa avumilie, ni vitu vya kawaida, atapata mtu mwingine. Huyu akaja akasema kwamba yani kapo iliyopendeza na haijawahi kutokea ni ya Kevin Sowax na Hamisa Mobetto. Yani kapo iliyopendeza na haijawahi kutokea ni ya Kevin na Hamisa Mobetto. So unaona watu ambavyo wanasema yeah. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba si kwetu pambe tu. Kwa sababu kwamba tena umenikumbusha, wacha nikamwani follow, maana nilimfollow kwa ajili ya Hamisa Mobetto. Jamaa mpaka sasa hivi ana followers kama 160,000 na kitu, 64 67 kitu hapo. Hapa niko kwenye page by the way za Wabongo, baada ya kuwa Kevin Sowax amepost akiwa analia wamechukua na kuja na kuanza kumchamba huko. Huyu akasema kwamba tena umenikumbusha, wacha nikamwanifollow. Okay. Huyu akasema pia kwamba hawa ndo waga, kwamba hawa ndo wanga. Huwa kwamba huwa hawataki kusikia mtu anaolewa. Wanaanza kujirudisha, hebu akwende huko. So hapa anasema kwamba kina Kevin Sowax hawa, hawa ndo wale ma ex makupe, ex kupe. Hataki kusikia mtu ex wake anaolewa. Anaanza kutafuta namna ya kujirudisha na kuvuruga. Kwa sababu kwamba mwambieni akipata nafasi ya kumuumiza mwanamke asichezee, kama tulivyokubaliana kwenye kikao. Kwamba bwana Kevin Sowax akipata nafasi ya kumuumiza mwanamke hakikisha anapiga kweli kweli. Ile nafasi anaitumia vizuri, amuumize vilivyo. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Huyu akasema kwamba kiukweli Hamisa alitakiwa kuwa na mtu kama huyo. Tatizo Kevo sio mtu wa kuaminika. Kwamba tatizo Kevo sio watu wa kuaminika. Huyu akasema pia kwamba ila wanaume mliumbwa kivyenu vyenu, yani mnapokezana mwanamke kama mpira, mnapigiana pasi. Huyu akaja akasema kwamba we toka uzaliwe umelala na mwanaume mmoja au? Anasema kwamba ni vile tu Hamisa Mobetto anajulikana. Huyu akasema kwamba yani wivu tu. Huyu akasema pia kwamba kanajifanya katakatifu, hakana lolote hako, kahuni tu. Huyu akasema pia kwamba sijamsema Hamisa, nimesema wanaume. Lakini komenti yake ni tata kusema kwamba eti wanaume mmeumbwa kivyenu vyenu, yani mnapokezana mwanamke kama mnapiga mpira. Maana yake hapo si anamsema Hamisa, lakini anakataa, anasema eti sijamsema Hamisa, nimesema wanaume.
Kwa sababu kwamba ungekuwa unajijua vizuri usingesema hivyo. Maana kati ya mastaa Bongo nampenda sana Hamisa, yani ndo star na anayempenda haswa, ila hapa nimewasema wanaume, hakuna sehemu nimesema Hamisa. Akaweza pia kwamba hawa wanaume kuna kitu gani cha ajabu wamefanya? Ni kama wewe tukiachana na bwana wako, kwamba ni kama wewe tukiachana na bwana wako kwamba unatafuta bwana mwingine. Yakasema kwamba naomba kifo kitutenganishe. Huyo shetani wa kututenganisha ashindwe. Miaka 12 tulomaliza si mchezo, bado tunajitahidi kuomba. Tulikutana tukiwa wadogo sana, sasa tumekuwa na watoto tumezaa, Mungu aendelee kutusimamia. Okay. Yakasema pia kwamba anasemaje, yeye huyu anaonekana ni bikra, labda hachezewi na wanaume. Yakasema kwamba Mungu akubariki my dear. Kila mtu anatamani akikutana na mwanaume awe huyo huyo mpaka kufa, ila dunia na mambo mengi sana, sio kwamba watu wanapenda sio kwamba watu wanapenda mpenzi kuchezewa hovyo. Yakasema kwamba najua na wajua wanaume wanabadilika sana isee. Ila namshukuru Mungu huyu mwalimu, Mungu aendelee kumpa hekima. Kiukweli amenikumbatia miaka 12 sasa tuko naye. Okay. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba nampenda Kevin Swax, ni mtu ambaye anaonekana ametulia sana. Huyu akasema kwamba amekumbuka mauno ya Hamisa wetu aisee. Jamaa anaanza kulia tu. Kwa sababu kwamba alijiona keki, leo anajiona bumunda. Huyu akasema pia kwamba ila watu jamani, kaika emoji za kucheka. Ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.